Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ndugu mwandishi, ningependa nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kutukumbuka na kutupigia simu ili tuweze kufika na kuweza kusema chochote kuhusiana na siku hii ya utalii duniani. Tumefarijika sana kuona siku hii inapewa uzito na kadri miaka inavyokwenda inafahamika. Kwa hiyo ningependa leo kama ambavyo nimependa kuzungumzie kwamba kwa mtu ambaye anakuwa maeneo ya Dodoma afanye nini au aende wapi kwenda kupumzika kwa maana ya kufanya utalii. Kwa upande wa Dodoma yako mambo mengi yani ya kufanya kwa ajili ya shughuli za utalii, yako mambo mengi sana ambayo yamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Labda nianzie na utalii wa kutembelea vivutio vya wanyamapori. Ziko hifadhi kadhaa hapa ambazo ziko karibu kabisa na jiji letu la Dodoma. Tukianzia kwa upande wa kaskazini wa Dodoma kuna hifadhi ya taifa ya Tarangire ambayo yenyewe inapakana na pori la akiba Mkungunero. Lakini maeneo haya pia yako karibu karibu. Kutoka hapo unaweza kaenda pori la Swagaswaga, pori la akiba Swagaswaga ambako pia ni utalii wa wanyamapori na mambo yanayofanana na hayo. Na kwenye maeneo hayo kuna michoro ya kule Koro, michoro ya kihistoria ambayo iko kule Koro, ni utalii tosha na watu wengi wanafurahia kwenda kujifunza historia, utamaduni wa kihistoria au tukasema mambo ya kale. Lakini hapo hapo kwa mkoa wa Dodoma mtalii anaweza kaja akaenda kufanya utalii wa kiutamaduni kwa kutembelea ngoma za asili, lakini na vyakula vinavyopatikana kutoka kwenye eneo moja hadi nyingine. Kwa mfano kuna utalii wa kipekee kabisa ambao ukisemewa vizuri na ukafanyiwa kazi zaidi unaweza ukatuletea utofauti kabisa wa utalii wa kwetu, hasa kwenye masuala ya utamaduni. Tunao wenzetu wa Sandawe wako kule maeneo yanayopakana na pori la akiba Swagaswaga. Wasandawe hawa wana ngoma moja inayoitwa Simbo. Hiyo ngoma hiyo ni ya matibabu, wanavyofafanua wao ni ya matibabu. Kwa kweli ni ngoma inayofurahisha na ni ngoma ya kipekee, na jinsi mambo yao wanayofanya yanafanana na wenzetu wa Afrika Kusini au wale wa maeneo ya Namibia na maeneo ya kule. Kwa hiyo hapa kwetu Tanzania unaweza ukapata vionjo hivyo, na ni si pengine ni kule kwa Wasandawe kule Swagaswaga. Lakini ziko ngoma nyingine mbalimbali na ni utajiri mkubwa, mtu anaweza kafurahia tu kwa kutembelea makundi hayo na kufurahia wanavyocheza ngoma, lakini na vyakula vyao vya asili. Lakini tukija tena kwenye upande wa Dodoma kuna masuala mbalimbali ya kihistoria. Kwa mfano mti wa kunyongea watumwa ambao ulikuwa mti uliokuwa unatumika kunyongea watumwa huko pale kwenye chuo cha St. John, lakini na historia ya asili ya jina la Dodoma iko maeneo hayo hayo ya St. John. Lakini mtu anaweza kaja Dodoma akafanya utalii wa zabibu kwa sababu ni zao adimu ambalo linalimwa pia hapa Dodoma. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya utalii huo akaunganisha na event, ukawa utalii wa event ambapo watu wanaweza kufurahia zabibu na mazao yake, lakini wakaunganisha na activities zingine kama kupata chakula cha asili na kupata ngoma za asili wakiwa kule. Lakini hapo hapo kuna utalii wa nyama choma kule kwenye soko la Msalato. Mtu anaweza kaenda siku za Jumamosi akaona watu ambao wanachoma nyama na kuifurahia huku akiteremshia na mvinyo au juisi na vinywaji vingine kadri wanavyopenda. Lakini hapo hapo mtu anaweza kaenda kutalii upande wa hifadhi ya taifa Ruaha kwa sababu sio mbali kutoka hapa Dodoma. Lakini pia anaweza kaenda Mikumi akafanya safari au Sadani. Kwa maeneo ni mengi kwa kweli ambayo mtu anaamua tu anapenda nini akaenda huko kwenda kujipumzisha lakini na kuburudika. Lakini hapo hapo pia kumekuwa na utalii wa michezo. Kwa mfano tumeona marathon nyingi na watu wanafurahia na kupata afya ya akili kupitia mambo mbalimbali wanayofanya kupitia hizi shughuli za utalii. Kwa hiyo ningependa pia kusema kuna utajiri mkubwa wa kihistoria. Kwa mfano makaburi ya wapigania uhuru ya vita ya kwanza yapo pia. Kwa hiyo ni maeneo mbalimbali mtu anaweza kwenda kutembea. Sasa kwa kweli ni masuala tu ya uamuzi na kwenda kutembelea maeneo hayo na kuyafurahia, hasa pale tunapokuwa tunapata wakati ambao tunaweza tukaacha shughuli zetu hata kwa muda tu mfupi na kwenda kupumzika huko. Na kushukuru sana kwa leo, naona niwe na mchango huu.